Anacheza na wenzake. Lakini
Mtazamaji wa Paza Sauti Media, hii leo ninakuita nikiwa Tabata Magengeni jijini Dar es Salaam, ni kwa ajili ya kusikiliza kilio cha mama huyu ambaye anateseka na mtoto wake ambaye ni mgonjwa, hata kusimulia kuanzia mwanzo mpaka mwisho ni nini kimemtatiza. Kama unavyoona mpaka sasa hivi mtoto analia, mtoto afya yake imedhoofu, kwa hiyo anakuhitaji kwa hali na mali, kwa namna yoyote anakuhitaji. Basi ni nini hasa kimefanya mpaka nimekutana naye? Yupo hapa kwa ajili ya kukusimulia kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Tafadhali ungana pamoja nami. Habari?
Salama.
Afya yako?
Salama, namshukuru Mungu.
Ya mtoto?
Mtoto anaendelea vizuri kidogo, lakini ndio kama unavyoona hivi yuko bado yani anaumwa.
Sawa. Kwa mtazamaji asiyemfahamu mtoto huyu, asiyejua ni nini kinaendelea, mweleweshe kuhusiana na hali ya mtoto, kuhusiana na katika hali ya maisha yako ni nini hasa kina uzito.
Yaani changamoto kubwa mtoto hadi kwanza kafika hivi ni kutokana na huduma za hospitali, pesa, gharama, matibabu. Kwa hiyo imesababisha mpaka kadhoofika kiasi hichi.
Tatizo hasa la mtoto ni nini?
Mtoto ana sickle cell, amepata stroke mwili mzima, yani kuanzia kooni na viungo vyote. Kwa hiyo yani hapa alipo kula kwenyewe hali vizuri, yani kama ugali ule hawezi akala, anakula vitu laini laini vya maji maji.
Natamani uniambie kiini cha tatizo. Kabla ya hapa tulizungumza, umeniambia alikuwa anasoma lakini kwa sasa hasomi tena. Hebu tuambie hali ilikuwaje mwanzoni mpaka imepelekea mtoto amekuwa hivi?
Nilijifungua mtoto salama, alikuwa yuko vizuri, japo alikuwa na changamoto ya kuumwa mara kwa mara, ila pia tulikuwa hatujagundua kiufanisi sana, kwa sababu hospitali tulizokuwa tunaenda ni za kawaida, zahanati hizi. Tukienda mtoto anaumwa kama ana pneumonia, ana homa za kawaida, anapimwa malaria, anatibiwa, tunarudi. Sasa mwezi nani kaka kakua, amekuwa na afya vizuri, lakini baadaye sasa akaanza kuumwa, akawa na macho ya njano. Akiwa na macho ya njano, basi akija huko anapata homa kali sana. Basi baada ya hapo mtoto akawa anaendelea kukua na shule, akaenda shule akasoma chekechea miaka 2, akaanza la kwanza, akaja akawa anasoma la pili. Mwaka ambao ameingia darasa la pili, mwezi wa 4 ndo akaanza hilo tatizo. Ametoka shule siku ile, ilikuwa siku ya Jumatatu. Alivyotoka shule, alivyorudi tunampa chai, amekunywa. Tunampa chai anakunywa, unakuta chai ile anavyokunywa chai inashuka. Tunampa kitu anashika hivi kwa mkono ule wa kushoto, mkono hauwezi kushika. Kwa hiyo tulichokifanya tukawasiliana na wazazi kama wakubwa zetu, wakubwa wetu, wakatusihi turudi nyumbani. Wakaenda nyumbani tukamtibu na dawa za kisuni, tumemtibu na dawa za kisuni, tunamchua chua, akawa anakaa vizuri kidogo. Mara akikaa miezi miwili mitatu anaenda shule, akifika kule shuleni anazidiwa tena zaidi ya pale. Ina maana tena ugonjwa ukirudi unarudi zaidi ya pale. Ina maana kama ulikuja mdomo na mkono, unakuja mdomo, mkono na mguu, vinaongezeka yani. Sasa baada ya hapo tulivyoona bado matibabu ya kule ya kuchua hizo hayaeleweki, ikabidi tumpeleke hospitali. Kumpeleka hospitali, pale hospitali tumeenda kuatibiwa, kachekiwa kila kitu, kaambiwa hana kitu, lakini tukaambiwa akafanyiwe CT scan. Baada ya kuambiwa afanyiwe CT scan, tukawasiliana na baba yake, yani mzazi mwenzangu. Ila mzazi mwenzangu alikuwa hana ushirikiano mzuri. Yeye aliamini moja kwa moja kwamba ni ushirikina. Kwa hiyo yeye alichokuwa anang'ang'ania, anasema kwamba anamtaka mtoto nije nimtibie mimi huku nimwangafanyie CT scan. Kipindi hicho mimi nilikuwa naishi Morogoro mjini, nikarudi kutokana na shida ya mtoto, nikarudi kijijini kwetu kabisa Turiani.
Baada ya hapo yule akaja nani mzazi mwenzangu akaja akamchukua mtoto, kumchukua mtoto akaenda akaondoka naye kampeleka kwa dada yake yeye ambaye shangazi yake huyu mtoto. Kumpeleka pale, alivyompeleka kule sasa sijajua walimfanyia CT scan au la, lakini kusema ukweli baada ya kumchukua mtoto akakata mawasiliano kabisa na mimi. Sasa mimi nikawa najiuliza mwanangu anaumwa, kwa nini hataki mawasiliano na mimi? Namtafuta ananikatia simu, nikimpigia anakata simu, mwisho wa siku akawa hapatikani kabisa. Uzuri pale anakokaa shangazi yake mimi napajua, nikapanda gari tena nikarudi hadi kwa shangazi yake. Namwambia namuomba mtoto, anasema mimi mtoto sikupi, hujanipa wewe. Ikabidi niende kwa niongee na baba yake. Baba yake naye anasema sitaki na mtoto. Basi mimi nilichokifanya nikamwambia basi mimi namchukua mtoto naondoka naye. Maana pale kwa shangazi yake walikuwa na mdogo wangu karibu, alipanga chumba. Nikamchukua mtoto mimi nikaondoka naye. Nilivyomchukua mtoto, sasa siku ile nimemchukua mtoto ilikuwa jioni. Nilikaenda naye nyumbani kule kwa mdogo wangu, nikaenda nikalala naye. Usiku akaja yule dada ambaye dada yake mume wangu, shangazi yake huyu mtoto. Kaja ananiambia namtaka mtoto, nikamwambia mimi mtoto sikupi, mtoto naondoka naye kwa sababu nyewe mmesema mnakuja kumtibia mtoto, lakini hatujaona mlichomtibia. Mmesema mnaenda kumfanyia mtoto CT scan, sijaona hapo mlikompeleka. Nipeni karatasi ambazo mlizoenda kumfanyia mtoto CT scan ili nijue mwanangu kapata matibabu au la. Basi shangazi yake alichokifanya akachukua kufuli akatufungia sisi mule ndani, maana nilikuwepo mimi na watoto wangu wawili, huyu na mdogo wake ambaye baba yake yule mdogo sio huyo babake huyu hapa. Basi alivyotufungia mule ndani, mimi kusema ukweli, kwa sababu tayari mimi kipindi nilivyofika pale, nilivyokuwa namwambia habari ya mtoto, tayari nilishafika kwa mjumbe, nilifika kwa mwenyekiti. Kwa hiyo kwa sababu sikutaka kelele, sikutaka ugomvi. Baada ya kumuona anagoma sana na mtoto, ndo alinishauri niende nikamchukue. Kusema ukweli, siku ile niliumia sana. Yani iliniuma, yani nilikuwa sina imani kabisa kama mwanangu tena atakuwa amefika hata hapa alipo. Alikuwa ni mtoto ambaye aliyupo kwenye hali mbaya sana, mbaya. Alizimia karibia siku tatu. Siku tatu alikuwepo haamki. Ila ile pressure yale mapigo ya moyo yakawa yanaenda sawa. Ndo akatushauri tukampime sickle cell. Wakatuuliza kutokana na maelezo ambayo niliwaelezea kuanzia mwanzo, wakanishauri nikampime sickle cell. Tukaenda tukampima, wakatupa nani sample ya damu, tukaenda kumpima nani plani. Tumeenda kumpima nani plani pale Morogoro. Baada ya kwenda kumpima kule, akagundulika mtoto ana sickle cell. Ndo akatupa rufaa ya kuja Muhimbili. Ndo akaanzishiwa dawa za hydroxyurea, folic na baclofen. Akawa anatumia hizo dawa. Akawa anaendelea vizuri tu. Akawa anatembea kabisa. Akawa anafanyiwa mazoezi, anatembea japo mkono mmoja ulikuwa umelemaa, huu hapa ndio ulikuwa ulianza kulemaa. Ila ulikuwa sio mwembamba kama hivi. Baada ya pale tumetoka hospitali. Mtoto akawa anaendelea vizuri, anacheza na wenzake. Anacheza na wenzake. Lakini kutokana na yani changamoto ya kifedha, maana pale tulivyokuwa tumetumia gharama kubwa sana. Tulitumia karibia milioni 4 na hapo bado tulikuwa tumelipa nusu, nyingine tunadaiwa. Tukaondoka sisi tukaenda kijijini kwetu. Gharama ya kuja kliniki na kurudi ilikuwa changamoto. Kwa hiyo mtoto alikuwa kupata dawa kwa wakati hapati hydroxyurea.
Kwa hiyo nikawa nashindwa, mimi ni mama, mimi ndo baba. Kwa hiyo ikamsababishia tena ule ugonjwa kupata tena stroke tena ya mwili mzima, maana mwanzo alipata upande mmoja wa kushoto. Baada ya hapo alipopata tena mwili mzima, nikamrudisha tena Muhimbili, tukakaa tena miezi mitatu, mwezi wa 5 ule mwezi wa 6 tukaruhusiwa mwezi wa 7. Lakini sasa shida iliyokuwepo kubwa, ina maana ni mtoto ambaye unamfanyia kila kitu, na mimi ndo nampambana kwa kila kitu, yani ndo nitafute chakula tule, ndo nipambane nipate hela ya hospitali, ndo nipambane kila kitu. Kwa hiyo changamoto kubwa.
Umesema wewe ndio baba, wewe ndio mama, ili hali umesema una mzazi mwenzio. Tunaomba tueleze kidogo, imekuwaje wewe ndio baba ndio mama, wewe ndio unamlisha kwa kila kitu? Mchango wa baba ukoje?
Mzazi mwenzangu baada ya zile situation kutokea, akakaa pembeni akasema mimi siwezi nikakusaidia kwa chochote. Ina maana amenikimbia. Nikatoka pale mimi nikampeleka ustawi. Kumpeleka ustawi, maana mwanzo alikuwa anang'ang'ania mtoto, ikiwa hali hii amchukua aende akakae naye. Kwa hiyo mimi nikaona hili sio vyema kwa sababu huyu hawezi kukaa na yeye. Nikawapeleka ustawi, kumpeleka ustawi akanani, akaambiwa huyu mtoto hawezi kukaa na baba yake, huyu mtoto anapaswa kukaa na mama. Kikubwa unatakiwa ufanye nani jitihada za huduma na hospitali, matibabu. Pale alikiri akasema sawa, hamna shida. Lakini baada sasa ya sisi kutoka pale akasema mimi sikusaidii kwa chochote. Sasa mimi kikubwa ambacho kinachoniuma zaidi, niko na mtoto wa hali hii, nihangaike mtoto tule, bado tena nihangaike nitafute pesa, nianze kwenda mara kwa mwenyekiti, mara kwa mtendaji, mara hivi. Nikaona basi sasa nitafanyaje, bora tu nihangaike tu na mtoto wangu nipambanie. Na isitoshe mtu mwenyewe hata hapo anakokaa kwa sasa hivi mimi sipajui, na maana hata nikipewa barua nampelekea wapi?
Mtoto wako ana umri wa miaka mingapi?
Ana miaka 8.
Miaka 8. Na anayemfuata?
Na miaka 4.
Na aliacha shule akiwa na umri wa miaka mingapi?
Miaka 6 alikuwa darasa la pili, na maana sasa hivi angekuwa la 5.
Uongozi wa shule pengine uliwahi kukufuata, kwa nini mtoto asomi wakati alikuwa anasoma, pengine kuonesha mchango wote ule?
Yaani mwalimu wake mkuu alikuwa tunawasiliana sana kwa simu. Ila nilipoteza laini yangu nilipokuwa Muhimbili, nilipoteza simu. Nilipopoteza simu mawasiliano ndo tukakata pale. Kwa hiyo sikupata nafasi tena ya kurudi kule kwa sababu mara nipo kijijini, mara nipo huku, mara nipo huku. Yaani nikawa na yumba yumba. Mwisho wa siku ndo nikaja hapa kufikia kwa mdogo wangu. Nilianza kufikia hapa kwa mdogo wangu kwa sababu ya gharama zile za kwenda kijijini na kurudi huku Muhimbili. Kwa hiyo maisha yakawa magumu sana. Ndo mdogo wangu akasema njoo hapa ujisikilize kwa siku 2-3, maana tulivyoruhusiwa Muhimbili tuliambiwa tukae baada ya wiki turudi tena kliniki. Kwa hiyo akasema njoo ujisikilizie hapa baada ya hiyo wiki afu mrudi kliniki. Kwa hiyo baada ya hapo ndo nikaja hapa kwa mdogo wangu, ndo nikaanza kukaa hapa. Nimekaa baada ya wiki nikaenda kliniki, na yeye akapatwa na maswaibu, alipata shida, changamoto zake yeye mwenyewe binafsi, akaondoka.
Mtoto mwenyewe wakati gani huwa anasumbua sana?
Kipindi cha baridi, kwa sababu siko seli kwa mimi walivyonielekeza madokta walisema kwamba mifupa, yani ni seli zile hazijakamilika, ziko siko kama mwezi mchanga.
Haya unayopitia, kuna wakati unalia na kujuta ni kwa nini unapitia yote?
Sana, sio kidogo sana, haswa pale ninapoona watoto wa rika la mtoto wangu wakiwa wanatoka wanaenda shule wanacheza, hali ya kuwa mimi mtoto wangu yuko ndani kalala, hana anachokifanya. Na wakati alikuwa anaenda shule na alikuwa na maendeleo mazuri tu kama mtoto. Kwa hiyo ile inaniuma sana, uongo dhambi inaniuma.
Kipi unachokiwaza wakati huo?
Nafikiria mengi.
Nafikiria mengi, nafikiri kwa nini Mungu kanipa mtihani huu? Kwa nini Mungu kamfanya huyu mtoto awe hivi aliyakuwa ni malaika tu? Sidhani kama ana shida yoyote ambayo dhambi yoyote inaoacha mpaka anapita mateso kama haya. Ina maana ni anaumia, anateseka. Kuna wakati analia, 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 ni maumivu. Kwa ukimpeleka hospitali wanamchoma sindano wa maumivu, wanampa na madripu ya maji kidogo ndo anakaa sawa. Lakini ni mtoto ambaye muda wote anasikia maumivu. Kuna kipindi nilimpeleka hapo kwa huyo, kuna mzee mmoja hapo anaitwa Mpemba, alikuwa anamnyoosha nyoosha viungo. Yaani vile akimnyoosha mimi huku kusema ukweli nilikuwa naumia sana. Naumia sana. Ila na pia kule nikaacha kwa sababu kule nako pia kunahitaji gharama, hela, pia na muda ambao mimi nakuwa busy sana kwenye kutafuta pesa kwa ajili ya mahitaji yao. Kwa hiyo ndio maana nikashindwa kuendelea.
Unataka Mtanzania akuunge vipi kwa hayo unayopitia?
Nilikuwa naomba kama kuna uwezekano wa kunisaidia mwanangu awe anaendelea na mazoezi hospitali, kwa sababu changamoto kubwa, madokta waliniambia ataamka kwa ajili ya mazoezi. Japo anatumia dawa, lakini mazoezi ndio tiba kubwa kwake. Ila mazoezi ni gharama kubwa sana ambayo siwezi. Najitutumua kote, lakini kwenye mazoezi siwezi.
Kipato chako naishi kwa kutegemea?
Ninauza uji, na sasa hivi nilikuwa mimi fundi cherehani, nilikuwa nashona Morogoro mjini, lakini baada ya hapo nikaleta mashine huku. Kwa hiyo sasa hizi ndo nimeanza, sina hata muda mrefu. Kwa hiyo watu bado hawajanizoea kwenye kushona. Kwa hiyo napata 200 200 tu za kula, ni bado hapajachangamka sana. Kwa hiyo ila kazi kubwa ambayo naitegemea kwa sasa ninauza uji, kwa sababu ina maana nashinda na mtoto, ikifika jioni ndo naenda kuuza uji, narudi usiku nakuja, ili mradi tu kwa ajili ya kumcontrol mtoto.
Hali hiyo haija kufanya uwachukie wanaume na kuhisi ni wasaliti. Umewapa mtazamo gani wanaume kama baba mtoto amemkimbia mtoto kwa sababu ya matatizo? Taswira yako na moyo wako umepokea vipi kuhusu wanaume?
Kusema ukweli, yani kwa sasa yani nimewachukia watu yani hadi kiasi ambacho na muda mrefu sina mume ambaye naishi naye. Niliachana na mume wangu kule tangu 2015 sijui. Niliachana 2015 nahisi niliachana naye. Sitaki tena. Sitaki tena kusema ukweli naye. Yaani labda ije itokee, kwa sababu mimi ni binadamu, siwezi nikasema kwamba itokee nitakuwa naye, lakini kipindi ambacho nitakapoona hali ya mtoto wangu ikoje.
Kupitia wakati huu kwa Mtanzania anayekutazama, kwa yeyote yule anayekutazama, serikali, viongozi na watu wote, waambie jambo kuhusu hali yako iwe ikiweze kaa sawa, namna wao kukuchangia na kila kitu. Wakuchangie vipi? Waambie, ongea na Watanzania. Tazama Watanzania wanakuona sasa, ongea nao.
Mimi kusema ukweli nawaomba Tanzania wenzangu, Mama Samia Suluhu, mama yangu, naomba mnisaidie mwanangu. Yaani mimi nalia tu mwanangu. Na kama inawezekana mtaweza kunipambania niamke kutokana na hali nilokuwa nayo, kipato, ili niweze kumkizi hata mahitaji ya lishe, ili mradi tu atoke kwenye hii hali arudi kwenye hali hata at least akae tu. Yaani at least hata akae mwenyewe kwa kitako. Nitashukuru sana. Naombeni ndugu zangu mnisaidie, maana nipo kwenye wakati mgumu sana. Naumia.
Zitaje namba zako.
Namba zangu ni 07 70 43 34 03. Jina linatoka Idaya Omari Malomo. 07 70 43 34 03. Idaya Omari Malomo.
Na Mtanzania mtazamaji wa Paza Sauti, nimekukutanisha na mama mtoto ambaye ana changamoto Tazama mama, mtoto analia, mtoto mwenyewe analia. Yote hiyo ni kuomba wewe uweze kugusa, uweze kumsaidia kumtoa katika hali ambayo mtoto anapitia. Mtoto ana sickle cell na mtoto ameambiwa anahitaji mazoezi na gharama za kujikimu mama anashindwa. Anashindwa kumpeleka katika huduma za mazoezi ni kwa sababu ya kipato. Kwa hiyo hapa amekuiteni ili uweze kumsaidia kwa namna utakavyoguswa. Kiasi chochote kile ambacho utakachokuwa nacho kwake yeye ni cha thamani sana. Basi kwa hayo mawasiliano aliyoyatoa, unaweza kuwasiliana naye, unaweza kumtumia kiwango chochote cha pesa, naye atashukuru. Mwenyezi Mungu atakubariki. Hii ni Paza Sauti Media, endelea kutufuatilia.